Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba hubuheri kabisa wa afya, na leo ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika mahojiano maalum na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar, anaitwa Salum Mwalimu. Amewahi kuwa mtangazaji vile vile, na kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba aligombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa hivyo ni moja kati ya wanasiasa vijana kabisa ambao wanakuja vizuri, na kama Mungu akijalia basi watakuwa na ushindani mkubwa sana katika siasa za Tanzania. Tutadumu nayo katika mahojiano haya kwa takribani dakika kadhaa hivi mpaka ambapo tutakwambia bye bye. Karibu sana Gilly Bonny Online TV, mimi naitwa Gilbert Boniface.
Ambavyo tulizungumza mwaka jana wakati fulani kwamba tunakwenda kuimarisha chama na tupo kwenye hatua za chaguzi kwa wakati huu, na tunaendelea na chaguzi hizo maeneo mbalimbali ya nchi, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunakidhi hitajio la katiba la chama la kuhakikisha kwamba kila baada ya miaka 5 kwa hiyo lazima chaguzi zifanyike. Kwa hiyo uchaguzi unaoendelea ni uchaguzi wa kawaida wa ndani ya chama baada ya ukomo wa miaka 5 kuelekea kukoma ule ukomo wa miaka 5 wa uongozi uliopo sasa madarakani unapoelekea kukoma. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya chaguzi. Kwa hiyo zinaendelea ziko katika hatua tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, kwa sababu kila eneo pengine upo utaratibu uliowekwa namna ya uendeshaji na usimamizi wa huo uchaguzi.
Uchaguzi ni mpaka ngazi ya kitaifa.
Ndio.
Kwa sasa hivi umefikia hatua gani?
Ndio maana nasema upo katika ngazi tofauti tofauti kutegemeana na maeneo mbalimbali kwa mujibu wa utaratibu ambao tumejiwekea wa kusimamia na uendeshaji wa hizi chaguzi za ndani ya chama. Kwa hiyo tutakapofika katika ngazi pengine ya taifa, na watu wataelewa kwamba sasa tuko katika ngazi ya taifa, na pengine tutakapofika kwenye ngazi ya taifa itakuwa rahisi zaidi pengine watu kuelewa, kwa sababu taifa inakuwa ni unakuwa uko more centralized kuliko hivi sasa. Chaguzi za misingi, matawi, kata, majimbo yako maeneo mbalimbali na yako katika hatua mbalimbali kutokana na utaratibu ambao wenyewe tuliojiwekewa ndani wa kuendesha na kusimamia huo uchaguzi. Kwa bado hatujafika ngazi ya taifa. Ngazi ya taifa tutafika mara baada ya kumaliza chaguzi katika ngazi zetu za chini zote mpaka hatua ya kanda.
Mheshimiwa Salum Mwalimu, pengine ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo za ndani katika kupata wale wawakilishi?
Hakuna changamoto kubwa ya kusema kwa maana ya kupata watu wa kujitokeza kugombea. Oh, hapana, kuna mafuriko makubwa sana ya watu namna wanavyotoka na kutamani kuwa viongozi wa CHADEMA katika ngazi mbalimbali.
Sawa. Na tuseme tukizungumzia swala la demokrasia ambayo baadhi ya wapinzani wenu wamedai kwamba hamna demokrasia ndani ya CHADEMA. Kwenye uchaguzi huu hamna namna ambavyo mmeathirika kwa namna moja au nyingine?
Mimi sielewi mtu anayesema kwamba hakuna demokrasia. Labda ungenipa case ndio inge.
Kwa mfano wamekuwa wakituhumu kwa asilimia kubwa kwa upande wa mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba amebaki yule yule na hambadilishi miaka na miaka.
Sasa kubadilishwa sio kutokuwepo kwa demokrasia. Demokrasia inaweza ikatafsiriwa na hasa katika mazingira ya kawaida ya ufahamu na uelewa wa kawaida ni kuwa na wagombea na kuwa na uhuru wa watu kugombea, na kuwa na uhuru wa watu kushiriki kupiga kura ama kupigiwa kura. Na hayo nimeona mimi akiwa yamekuwa yakifanyika. Hata huyo Mbowe anayezungumzwa leo mwaka 2014 hakuwa mgombea peke yake kwenye nafasi ya wenyekiti. Walikuwa wagombea wawili na wakapigiwa kura. Sasa sina uhakika mtu anaposema kwamba hakuna demokrasia alitaka tufanye nini? Yaani kwamba kwa mujibu wa taratibu zetu na kwa mujibu wa tafsiri ya demokrasia alitaka tufanye nini? Tumuondoe kijeshi? Yaani tumfanyie mapinduzi yani ya kijeshi kwamba hiyo sasa ndio itakuwa demokrasia? Au tumzuie asigombee wakati hakuna kipengele chochote cha kikatiba kinachomzuia kutokugombea? Lakini jambo la pili, kuendelea kuwepo hajiweki. Hivi aliwahi kuja leo akajitamka akasema sasa mimi ni mwenyekiti?
Au anakwenda kwenye vikao, anachukua fomu, anaomba kura, tena anaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa. Waliokuwepo wakati wa mkutano mkuu wa mwaka 2014 aliomba kura kwa heshima zote. Na akapiga na goti kwa wajumbe kuomba kura. Anaziomba kura huyu mtu na watu wanamuamini na wanampa. Sasa watu kama wanachama wenyewe wanamuamini na kumpa, maana yake wanataka nini? Tuite jeshi tuseme sasa tunafanya mapinduzi. Alafu yakifanyika mapinduzi ndio yatakuwa demokrasia. Kikubwa mimi ninadhani kitu ambacho watu wanapaswa watupime nacho kwenye kiwango chetu cha demokrasia sio suala la nani ana muda gani kwenye madaraka. Hilo litawatesa tu, kwa sababu kama halina utaratibu wowote wa kikatiba na kikanuni zetu kwamba fulani au nafasi fulani hairuhusiwi kugombewa mara moja, mara mbili, mara tatu, hilo litaendelea kuwatesa tu watu wetu na wataishia tu kuumia, kwa sababu na mimi najua wanaumia kwa nini Mbowe bado yuko mwenyekiti. Lakini ninadhani kikubwa wanachopaswa watu kutupima, je, mchakato ule wa uchaguzi unakuwa huru kwa kila mwanachama? Kila mtu anapewa haki ya kugombea? Kila mtu anapewa haki ya kusikilizwa na kupita kwenye mchujo? Kila anayechujwa anachujwa kwa vigezo tulivyojiwekea? Kila mtu anapitishwa kwa sifa tunazokubaliana nazo kikatiba, kwa sababu kunakuwa kuna sifa za kikatiba na sifa za ziada. Katika kila nafasi kunakuwa kuna sifa ya ziada, kwamba pamoja na sifa hizi za kikatiba, hebu hapa kwenye wilaya tunapenda awepo na mtu wa aina fulani. Kwa mfano tunapochagua makatibu tutasema kuna sifa za kikatiba, lakini kuna sifa za ziada. Huyu katibu ndiye mtendaji wa kila siku. Je, ana uwezo wa kuandika vizuri? Ana uwezo wa kutunza kumbukumbu vizuri? Ana leadership skills, kwa sababu yeye ndiye mtendaji mkuu, iwe kwenye msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa kutakuwa kuna shida za ziada. Kwa mimi nafikiri watu watupime hapo. Kwamba uchaguzi unatangazwa, kila mmoja anakuwa na taarifa na uchaguzi, kila mmoja ana haki ya kuomba, kila mmoja anapitishwa kwenye mchujo, na kila mmoja anayepitishwa kwenye mchujo anapitishwa kwa sifa na vigezo tulivyokubaliana, na anayeachwa anaachwa kwa sifa na vigezo tulivyokubaliana kupitia mfumo na utaratibu tuliokubaliana sisi kama chama, ambao upo kwa mujibu wa katiba na miongozo ya chama. Lakini la mwisho ni kwamba je, wanaopitishwa wanapata fursa na haki sawa ya kujinadi na kuomba kura? Sasa haya ndiyo mambo ya kutupima. Kama kuna kasoro kwenye jambo mojawapo hapo hapo mtasema sisi tunadhani hapa pana kasoro kwenye mchakato wenu, hapa pana kasoro. Lakini kusema sasa mtu anapitishwa, anakwenda, anaomba kura kwa unyenyekevu, anaaminiwa, anapewa, halafu unakuja unasema kwa nini mmemchagua? Sasa hilo sio sahihi. Na demokrasia ndani ya chama hatuwezi kuipima kwa kuondoana tu kwamba sasa naibu umeshakaa lazima utoke. Nitatoka kama nimepungukiwa sifa, au nitatoka iwapo wenzangu wakinikataa, au nitatoka iwapo akitokea aliye bora kuliko mimi. Na kwa mujibu wa utaratibu. Lakini sitatoka kwa sababu tu sasa umeshatoka. Hiyo inakuwa ni vurugu. Hao wanaosema kwamba tuna changamoto ya demokrasia ndani ya chaguzi zetu za ndani ya chama ni propaganda. Hakuna uhalisia wowote, na naendelea kusisitiza wataendelea kuumia kwa sababu sisi hatutotishika na kelele. Tutafanya chaguzi zetu kwa mujibu wa utaratibu wetu. Utaratibu ukikiukwa tutasema. Wanachama wetu watatunyoshea vidole na sisi tutasema kwamba jamani, kweli hapa labda tumekengeuka. Lakini kama hakuna kukengeuka tu kwa sababu mtu amekaa muda mrefu, mimi nafikiri hata kuna vyama vingi tu, hata Mangula amekaa muda mrefu ndani ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi, muda mrefu tu. Alikuwa katibu mkuu, akatoka kwa makamu mwenyekiti, akatoka akaenda sio akawa mwenyekiti wa mkoa, akatoka, yuko muda mrefu tu. Yaani tangu amekuwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi sijui ana miaka mingi tu. Sasa naye utasemaje aondolewe? Lakini kama watu wanaona sasa hivi tumweke kwenye ukatibu mkuu, sasa hivi tumpeleke kwenye umakamu, sasa hivi tumpeleke kwenye uneki, sasa hivi haya ni mambo ya kawaida katika demokrasia za ndani ya chama. Mtu ana survive kwenye uongozi ndani ya chama kwa kufuata misingi ya kikatiba na taratibu zilizoko ndani ya chama na watu kumkubali, kumuunga mkono.
Wa Gilly Bonny Online TV, kama ulivyoshuhudia, kijana huyu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni mheshimiwa naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar, anaitwa Salum Mwalimu. Ametusaidia kujibu maswali yote ya msingi kwa kina na uelewa wa hali ya juu sana. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa na fununu, natumaini ya kwamba mmepata majibu ya kile ambacho mlikuwa mkipata nacho ukakasi. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha una subscribe, una like na kisha una comment.